Na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amekariri juhudi za serikali za kulinda msitu wa Mau ambao uko katika hatari ya kuharibiwa. Akizungumza katika eneo la Oloropil, kaunti ndogo ya Narok Kaskazini, Ichung'wah alitaja kuwa juhudi za hivi punde za kuwahamisha watu kutoka msitu huo zililenga kufufua chanzo cha maji ambacho kinategemewa na mito kadhaa humu nchini. Aidha, aliziomba familia ambazo bado zinaishi ndani ya msitu huo kuhama kabla ya kufurushwa kwa nguvu na maafisa wa usalama, huku akiwaonya viongozi kukoma kuingiza siasa katika swala hilo na badala yake kuwahamisha wenyeji na kuwahamasisha ama kutambua mifumo ya kuhifadhi mazingira.
Watembelee, shika mikono. Naomba Mungu wangu uwashike. Wageni askofu wetu aliwapeni salamu.
Tupee viongozi nafasi ya kufanya kazi. Ukianza kuchokora, kusumbua, utaipata lini?
Wakili ambaye anazunguka na kusema kwamba wamama hawataongoza, ati wamama wanaposhika uongozi hii nchi inaenda chini. Mimi hiyo ninakataa, and that is discrimination and we are not going to allow, kwa sababu majority ya wapiga kura ni akina mama.
Nitawaomba mambo ya Mau, sisi wote bila kujali kabila, bila kujali mtu anatoka wapi, wenye wako kwa msitu tukubali kutoka kwa msitu, tulinde mazingira yetu ili mambo ya kiangazi ikae nyuma yetu.
Mimi nataka kuambia hata wale wa Kipsigis wako Bomet pale, wakati walikuwa wanapiga kura walifikiria watarudi Mau. Wacha mambo ya Ntimama. Iko rais sasa na hakuna kurudi Mau.